Habari za saizi, tuna mtazamaji na mfuatiliaji wa Ushindi Online Solution, karibu katika sehemu ya 4. Sasa kama umekutia hii sehemu ya 4, unaweza usielewe vizuri, basi rudi kwenye sehemu ya kwanza, ya pili na ya tatu ili uweze kulipata somo kamili kwenye channel yetu ya Ushindi Online Solution. Pia kama una swali lolote unaweza kupiga simu 0715 469570. Tafadhali usitume message wala usibipu, wewe piga moja kwa moja kama una shida yoyote. Maana kuna wengine anatuma message tu afu unashindwa kumjibu na kwa busy. Ni afadhali upige simu, inakuwa ni rahisi zaidi. Sasa katika hii sehemu ya 4 nitakwenda kuelekeza namna ya mkuu wa kitengo cha manunuzi, sawa, kulituma ombi ili iweze kuonekana na wale wazabuni. Sasa hatua ni rahisi na simple, inatakiwa ifuatilie hii video taratibu na uelewe. Basi kumbuka, wakati unafanya haya mambo yote kuanzia sehemu ya kwanza mpaka ile ya tatu, inatakiwa ujue namba ya ombi lako. Ujue namba ya ombi lako. Kumbuka katika mfumo kuna maombi mengi. Kwa hiyo ili kurahisishia kazi, unatakiwa ujue namba ya ombi lako. Kwa hiyo sasa mimi nakwenda sasa kwenda kuanzisha requisition katika mfumo wetu wa NeST kama mkuu wa kitengo cha manunuzi. Sasa utakwenda kwenye sehemu ilipoandikwa initiation, kama unavyoona button ya kwanza, ya pili kulia, ya kwanza ya pili, utagonga initiation. Baada ya kugonga initiation, utakwenda sehemu ilipoandikwa requisition, hiyo ya kwanza kabisa, requisition. Baada ya kufika kwenye requisition, utakuta maombi mbalimbali ambayo yapo hapo. Sasa na wewe sasa unachokifanya hapo chini utaona kuna alama ya kujumlisha hapo chini, hapo kuna alama ya kujumlisha ya blue chini kulia, utaigonga hiyo alama. Ukigonga hiyo kujumlisha, baada ya hapo utagonga ile alama ya kujumlisha, itatokea kitu kama unachokiona hapo. Baada ya hapo utachagua mwaka, ule mwaka wa fedha, kwa mchagua 2024 25. Baada ya hapo sasa utakwenda, kumbuka hapo juu inasoma new requisition, new requisition, na sisi tunatengeneza requisition, sawa. Utakwenda search. Ukisha search sasa, hapa ndo nilikwambia ukalili namba ya ombi lako. Kumbuka ukutana na maombi mengi hapa. Kwa ukifika hapa sasa utatafuta, tutafute ombi letu. Ombi letu lilikuwa ni hili hapa namba 50, supply of teaching material. Kama ulinifuatia kwenye video ya kwanza mpaka ya mwisho, ombi letu ndio lilikuwa hili hapa, supply of teaching materials. Tutaliselect. Baada ya kuselect itakwambia create requisition, create requisition, tutagonga hapo create requisition. Baada ya kuwa tume create requisition, kinachofuata sasa hapo kuna button itajitokeza. Sasa hapa hakuna item yoyote. Kumbuka hapo kuna hiyo procurement yetu kuna item utaingiza mbalimbali. Kumbuka hii tunaanza hii procurement inakuwa ni general. Nafikiri kwa haraka haraka ili unielewe, manake tunakuwa tunakafanya tukizungumzia kwa level ya shule na utatafsiri kwenye level yako. Kwenye hizi shule kuna ile pesa ya elimu bure mnaingiziwa. Zile pesa za elimu bure zimegawanyika gawanyika, sio kuna ile hela sio ya utawala, sio hela ya nini, sio hela ya nini. Sasa utaangalia kwenye ile pesa yako ya shule kwenye stationaries bajeti yake ni shilingi ngapi? Maana kwenye hilo procurement yako itakuwa inabeba jumla ya pesa yote kwa mwaka mzima. Maana utaangalia kila mwezi unaingizwa labda let's say kwenye kila mwezi unaingizwa milioni 1 ya stationaries. Kwa utazidisha stationery milioni 1 mara 10 na utapata milioni 12. Kwa ndio utaingiza zile kule. Baada ya hapo sasa kuja ku create initiation hapa, create requisition, sasa utakuja utabonyeza alama ya kujumlisha. Sawa? Ukishaingiza alama ya kujumlisha utagonga kwenye item. Sawa? Alafu utasema labda supply of teaching material, si ndio? Atakwambia select requisition item, utaselect hapo, baadaye atakwambia uandike intended expenditure. Maana kumbuka hii tumeweka ya mwaka. Labda sasa unapokuwa na publish labda kila mwezi, labda unataka tutumie katika milioni 1, labda tuseme tunatumia 200,000. 200,000. Maana 200,000 tutasave ile item. Maana hiyo sasa utaingiza kile kiwango unachovaje kukiweka. Baada hapo sasa itakuletea information. Sasa hapo Atakwambia itakuja hapa classroom teaching supplies. Sasa atakuja sana baada hapo, baada kwa tumeshaingiza hizo nani ile expenditure tunayotaka kutumia kwa wakati huo, utaweka amount, sawa? Na ukisha save utakwenda utaenda add sub item, sawa? Sub item ni nini? Maana utakuja hapo uta search, let's say katika hizo stationery material unataka kununua nini? Twende labda unataka tununue labda tuseme nini? Electronic newspaper, hapana, twende books, sijui hizo nini, sawa, labda electronic catalog, sawa, motion picture, labda utachagua kitu chochote kile, labda tuseme labda education material, audio tape, si ndio? Au utakuja utachagua, utaangalia item ambayo inakuhusu. Sasa nafikiri kuna item zimefichwa hapa, lakini huwa zinatoka mtandao ukiwa vizuri. Twende labda books on tape au compact disc, tuchukulie books and tape and compact disc. Uta search unit measure, labda kumbuka nimesema mtandao haujakaa sawa nafikiri hapa, lakini zinakuja item ziko zaidi ya item 100. Kwa hiyo maana yake unapokuja hapa kwenye hizi item utachagua item, ukija hapa utachagua item ambayo unahitaji kwa labda chucks nini na nini, utaangalia hapa. Sawa. Kwa mimi sasa nichague ambayo unaiona hapa. Utachukua books and tape, baada hapo utasearch ile nani yake. Kumbuka nimekwambia zinatoka hapa nyingi, lakini hapa kwa muda huu inaonyesha, tuseme tu set, sawa. Quantity labda unataka ngapi? Labda tunataka labda quantity tutake piece 10, set 10. Alafu estimated maana unaweka kwamba kile kiwango ambacho unakadiria kununua kwa shilingi ngapi kila unit moja, labda tuseme 20,000, 20,000, sawa. Haya, sasa 20,000 baki ndio inakuja total laki ngapi? 200,000 kama unakumbuka. Haya, delivery period unategemea kwa muda gani? Labda siku 14 utasema. Delivery site utasema labda Jipende Secondary School, Jipende Secondary School. Maanake nini? Kwamba hii unavyokuwa umeweka hivi, maanake yule mzabuni wako akija kuangalia atajua kwamba hii ngoma inaenda wapi. Tutasave. Sawa. Baada ya kusave itakuwa imefanyaje hiyo ombi limekwenda. Labda tena katika hela hiyo hiyo unataka hata uingize nyingine. Kwa kama kawaida utakuja utaweka kwenye alama ya kujumlisha, sawa, utachagua mwaka, sawa. Baada ya hapo tuende kwenye ile ombi letu hili hapo, si ndio? Labda uta create na requisition, si ndio? Baada ya hapo utaenda kwenye kujumlisha tena, baada hapo uta select pale. Haya, labda kwenye item nyingine, labda tuseme chaki, labda unataka utumie labda 50,000, si ndio? Uta save item, sawa. Baada ya kusave item kama ilivyo hapo, itakuja hapo unaenda kwenye kuadd sub item. Kuadd sub item labda una search, sawa. Kumbuka tumesema zinaonekana chache, labda tuseme electronic magazine, sawa. Tutaweka kwa hiyo, utaangalia ambayo wewe unaitamiti kwa mahitaji yako, utakwenda utaset quantity, utaweka labda tunataka labda 6, sawa. Estimated cost tuseme labda elfu ngapi? Tuseme 50,000 pale, basi hapa tuweke 5. Labda estimated cost tuseme inauzwa shilingi 10,000, sio si kwa makadirio yetu ya sawa. Delivery tunataka siku 14 wewe umefika mzigo. Site tutasema pale Jipende Secondary School. Baada ya hapo utasave. Kwa hiyo sasa hizi wale wazabuni wanaenda watazikuta kule. Wakishazikuta basi watachagua, wakishachagua mfumo utawaselect kulingana na vigezo husika. Kumbuka mfumo utachagua yule ambaye mwenye bei ya chini na kadhalika. Kwa hiyo mfumo huu tunasema usitoe password kwa mtu akufanyie kazi kwa mfano stationery, utashangaa inaweza kusababisha mtafaruku kwamba umefanya umeomba tena, atawaambia bwana wewe amekukataa, ametaka mtu mwingine. Kwa hiyo vitu kama hivyo havitakiwi, labda wewe umekosa kapata mtu mwingine. Kwa hiyo kuna ile ndio maana tunasema mkuu wa kituo, mkuu wa kitengo cha manunuzi, hakikisha unafanya wewe mwenyewe. So kusubscribe, like na kucomment, pia share kwa wengine. Asante sana.